You know, I can't believe why Wavinya Ndeti and your team, you can't pay kijana pesa yake kidogo, pesa kidogo, 19 million, pesa kidogo sana. Kijana alinunua material, akalipa watu wawatengenezee manguo, then mnakuja kutoa kijana asubuhi saa 12. Aje sasa mnatoa kijana saa 12 mshamruka. Then this is what he said. The guy has showed on the documents zenye mlisign, na hakuna venye mtaruka juu the documents are displaying everything, the signatures are being shown. And kuruka huyo kijana, that one will be a disrespect. Disrespect. Now hear the thing. Abednego Katue has gave you two options. One, awalipie mumulipe. That's alipie county government ya Machakos. Then the county government watamlipa in installments for a given period according to the letter he has passed to the county government. The second option says this: the county to give 19, no, 10 million directly to Sammy Kioko. Then hizi 9 million atawalipia free of charge. Alafu mshindwe na hiyo, niambie hiyo ni wendawazimu. Justice for Sammy Kioko. Me, of course, me, I'm nobody. Then I'm just demanding justice for that guy. He's a very good friend of mine. I've been watching him since I was young. Then niko hapo mahali niko. Yeah. And oh, kijana tu mlipe. The guy is very depressed. Even he's going in trauma juu hizo do, na even mmeona amefunga biashara yake. That's not a very good thing. Ukiona tu na alafu then he has a mother who is, no, a sister who is waiting for a surgery, which I think hiyo pesa tu ulisikia akisema hiyo pesa ndio ilikuwa ifanye surgery ya sister yake. Then you guy are trying to get away with it, but I don't think you will get away with it. Tafadhalini tu pay the guy, tumalize story mingi. If in fact it was me, mi nafika huko nikiwa mbaya sana. In fact is that fanyani kukulipa huyu kijana ama tu mkubali ofa ya Abednego Katue venye iko, ama the Gen Zs will ask for justice for this guy. So this is what I'm urging the county government, lipeni tu kijana tumalize story mingi mingi, si ati story ya kuvutana tunavutana. Kijana ako depressed sana. Uliona kijana akilala hapo nje ya gate. That's not right. Umeona anataka kuuza gari juu ya nyinyi sasa. No. Lipeni kijana tumalize story. This is a very small, small amount of money kwa county government. County government alipwa, Machakos County government is being given, allocated about 3 billion. No, 12 billion. So you lipeni huyo kijana tumalize story. And it will be kwanza mnajua story, mnasema story ya politics, kijana ati he is being weaponized by someone. No, there is no weaponization. Kijana, the guy is demanding what is rightfully his. You know, hata mimi naona sio poa.
Fanyeni tu kulipa kijana, then the thing will be, kila kitu itakuwa poa, kila kitu itakuwa poa. Yeah, that's all for today. I will update you on